Mtangazaji Perfect Chrispin wa Mjini FM ameweka taarifa kwa umma kupitia peji yake ya Instagram na kuomba radhi kwa kile ambacho kilitokea kwenye mahojiano yao waliyofanya na msanii Dogo Patten kupitia kipindi cha Gen Talk, na yeye akiwa miongoni mwa watangazaji wa kipindi hicho. Perfect Chrispin ameandika taarifa kwa umma: kumradhi, ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi za dhati kabisa kwa mwenendo nilionyesha mbele ya mgeni wetu mdogo wangu msanii Dogo Patten siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika kipindi cha radio cha Gen Talk ambako mimi ni mmoja wa presenters wake. Kitendo kile cha kumshambulia kwa maneno na kumtaka kujibu maswali kwa lazima si cha hadhi, sio cha kitaaluma na ni kitendo cha utovu wa nidhamu, sio tu kwa mgeni wetu lakini pia kwenu wasikilizaji wetu. Tukio lile limenifedhehesha mimi binafsi, familia yangu, halikadhalika wote ambao mliotegemea ubora wangu katika kazi hii kama mlivyonizoea, na kwa kweli hamkustahili. Ninakiri kuchafua taswira yangu binafsi, yenu wasikilizaji na kituo changu cha kazi. Naomba mniwie radhi. Nalichukua swala hili kwa uzito mkubwa, kwanza kwa kukiri kuwa nimekosea na halikuwa kusudio langu, lakini pili kumwomba tena msamaha wa dhati mdogo wangu msanii Dogo Patten kwa tabia niliyoionyesha kwake. Hakika haikuwa sawa na sio hulka yangu. Kama binadamu nina mapungufu na hili sikudhamiria na ni la kibinadamu na ninawaahidi kuwa linarekebishika. Namshukuru sana mdogo wangu msanii Dogo Patten, walezi wangu wa kitaaluma, bodi ya ithibati kwa mwongozo mzuri na malezi, na naahidi kufuata maagizo yote mlionipatia ili nijifunze zaidi na zaidi katika taaluma hii niipendayo sana. Mimi bado mwanafunzi na daima nitabaki hivyo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wote mliotoa maoni yenu katika suala hili, na ninaahidi kwa roho safi kupokea maoni hayo kama sehemu ya kujifunza zaidi, na yote mlosema nitayazingatia bila kinyongo. Nashukuru sana kwa kusoma ujumbe wangu huu na barua hii ya samahani yangu kwenu nyote mlokwazika, huku nikiomba muwe tayari kunipokea tena ili tuendeleze uhusiano mzuri tuliojenga kwa miaka mingi kwa pamoja, nami nikibaki tayari kujifunza. Akaelezea video ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba hii ni video baada ya kufunga show na kwenda na kumweka sawa. Hii ni kuwaonesha love na kumuelewesha situation nzima. Hivyo ndivyo ambavyo alimaliza na kuweka emoji ya upendo. Akamaliza kwa kusema ndimi mtiifu Perfect Chrispin, akamtagi Dogo Patten, akatagi Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, akatagi TCRA Tanzania, akatagi Wizara ya Sanaa, akamtagi Mwana FA, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akamtagi na Profesa Kabudi, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akawatagi na Mjini FM, kituo ambacho anafanya kazi. Maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye posti hii ambayo ameiweka Perfect Chrispin. Nimemuona huku MC Garabi anasema perfect. Nimemuona Ali Kamwe naye pia ameandika perfect. Nimemuona Haja the Credible amesema perfect kama Chrispin, akaweka hashtag ya ukubwa. Mwingine nimeona hapa ni Lamata Lea ameandika my son, akaweka emoji ya kopa. Nimemuona Musa Kitale akisema perfect. Nimeona watu wengi mbalimbali wakiwa kwa pamoja na Perfect Chrispin kwa hichi ambacho amekifanya cha kuomba radhi kwa kile ambacho kilitokea kwenye mahojiano yao na msanii Dogo Patten. Wewe maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho amekifanya mtangazaji huyu Perfect Chrispin? Dropisha kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Unataka kulipia kifurushi kwenye SNS Premium? Basi fanya hivi. Bonyeza profile chini kulia, chagua Get Subscription au Renew Subscription iwapo unataka kujiunga tena. Chagua moja kati ya package hizi nne. Kwenye hatua za malipo, kama unajiunga kwa mtandao wa simu, chagua njia ya malipo ya mobile money na kuweka namba ya simu ya mtandao wako, kisha utapokea ujumbe wa kuweka namba yako ya siri, na muamala ukifanikiwa, utapokea ujumbe wa kujiunga na kifurushi. Ni rahisi kabisa. SNS Premium. Jifunze, gundua, furahia.